Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo unaenda kulitoa. Asante Mungu kwa ajili ya maombi na maombezi ambayo tutaenda kuyafanya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninajua kuanzia leo hii kuna ukuu ndani ya mtu utaenda kuthibitika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Naomba nikiamini, amen. Amen. Tunaweza tukaketi. Mungu awabariki sana watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
We thank God for today.
Na leo tukasema itakuwa ni maombezi,
And we said today will be an intercessory service.
lakini kabla ya kufanya maombezi kuna neno kidogo tutajifunza,
But before prayer, we will hear the word of God.
alafu tutaingia kwenye maombezi.
And then we will go into prayer.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Siku ya tarehe 9 tutakuwa tuna ibada ya mlango.
On the 9th, we'll have the door service.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa awamu hiyo nyingine.
Praise the name of the Lord. Another round of the door service on the 9th.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Najua kuna mambo mengi ambayo yametokea
I know a lot has happened,
na unatamani vitu vingi vikatokee kabla ya kufikia mwezi wa 12.
and we would like for a lot of things to happen before December.
Kwa hiyo tutapita nayo mambo yote kwenye mlango na Mungu atakuwa mwaminifu.
So we'll cross over with all our issues, and God will be faithful.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Vita ya ukuu
The battle of greatness
ni vita ambayo inamgharimu shetani muda mwingi sana.
is a battle that costs the devil many times.
Ni tofauti na spiriti nyingine yoyote inaweza kufanya kazi kwenye nguvu za giza.
It's different from any other spirit that can work.
Ila ikishakuja ishu ya ukuu,
But when it comes to the matter of greatness,
shetani anaweza kusubiri
the devil can wait,
hata ni kama ni kwa miaka mingi,
even if it's for many years.
lakini lazima atekeleze.
But he must pursue what he has intended.
Na hii vita ya ukuu
And the battle of greatness
inategemea, kuna watu wengine kabla hawajazaliwa hiyo vita inaanza kupigana,
is highly dependent. There are some people, before they were born, the battle begins at that stage.
lakini watu wengine wakitaka kufikia ule ukuu ndio vita inaanza kupigana.
But for others, once they're close to their greatness, that is when the battle begins.
Kwa mfano, habari za Yesu.
For example, the story of Jesus.
Bikira Maria alipopewa mimba na uwezo wa Roho Mtakatifu,
When Virgin Mary was granted a pregnancy by the Holy Spirit, Joseph wanted to run away.
Yusufu akataka kumkimbia. Katika tu uzao
In the matters of offspring,
wakataka kutenganisha ndoa.
they wanted to break the marriage.
Yusufu akataka kukimbia
Joseph wanted to run away.
mpaka malaika Gabriel alipokuja kumtokea.
So the angel Gabriel appeared to him.
Alipozaliwa Yesu,
When Jesus was born,
Herode akaua watoto chini ya miaka 2.
Herod gave an order to kill all the children under 2.
Na alikuwa anajua kabisa aliyezaliwa ni mtoto
And he knew that the one who was born,
mpaka afikie kuwa mkubwa.
until he reached adulthood,
Yamkini Herode angekuwa na miaka mingi sana,
probably Herod was really old,
lakini akajitahidi kuwadifiti watoto wote walioko chini ya miaka 2.
but he did his best to make sure all children under 2 were killed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Leo tutajifunza kidogo sana ndani ya nusu saa
Today we'll learn very briefly for 30 minutes regarding Elijah
kuhusiana na Eliya na Yohana Mbatizaji.
and John the Baptist.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza,
1 Kings
mlango wa 19
chapter 19,
mstari wa kwanza mpaka wa 4.
verse 1 to 4. 1 Kings 19, verse 1 to 4.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza hata ule wa 4.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda akahifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake ife. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa maana kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Baada ya Eliya kuwaua manabii wa Baali,
After Elijah killing the prophets of Baal,
aliwaua manabii 400,
he killed 400 prophets,
watu wazima 400,
400 adults,
wanaume 400.
400 men.
Nataka unisomee mstari wa pili.
I want you to read verse 2.
Wafalme wa Kwanza 19:2. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nataka uwe makini sana wakati tunasoma mstari wa pili,
I want you to be very keen as we're reading this verse,
maana ndo umebeba sehemu ya maombezi yetu.
because it carries a part of our prayer.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe.
So Jezebel sent a message to Elijah.
Na Yezebeli alikuwa ni mke wa mfalme.
And Jezebel was a king's wife.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mfalme hajampelekea ujumbe Eliya,
It's not the king that sent a message to Elijah,
bali mke wa mfalme ndo kampelekea Eliya ujumbe.
but the king's wife is the one that sent a message to Elijah.
Ukiangalia hapo ujue kuna kitu.
When you look closely, you'll notice there's something.
Kwa nini mfalme hajampelekea ujumbe Eliya?
Why the king not send a message to Elijah?
Lakini mke wa mfalme ndo kampelekea Eliya ujumbe.
But the king's wife is the one that sent the message to Elijah.
Manake mke wa mfalme alikuwa na hizo spirit ambazo mumewe hakuwa nazo.
It means the king's wife is the one that had those spirits that her husband does not have.
Ndio maana Biblia inasema hivi, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe na kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Anasema miungu na wanifanyie hivyo.
She says, may the gods deal with me.
Ukiangalia pale wameandika miungu, kuna herufi kubwa.
If you notice, when they say gods, there's a capital letter.
Na herufi kubwa tunajua ni Mungu, si ndio?
And we know that when it's a capital letter, it's God.
Lakini angalia kwa makini, wameandika miungu, sio Mungu.
But they wrote gods, not God.
Maana yake ni miungu mingi.
That means it's many gods.
Kwa hiyo Yezebeli alikuwa na miungu mingi,
So Jezebel had many gods.
ambayo katika hiyo miungu aliingia kiapo.
From amongst those gods, she went into a covenant.
Biblia inasema hivi, nisipokufanya roho yako kesho.
The Bible says, if by this time tomorrow I don't make your life like that of one of them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nisipokufanya roho yako kesho
If I do not deal with your spirit tomorrow,
panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao.
at A time like this, like the spirits of one of those.
Kwa maana yake anaongea kitu kimoja, anasema kama sitakufanya kama ulichokifanya kwa kina Baali,
So she's saying, if I do not do to you like what you did to Baal,
na nimetuma huo ujumbe na nimeapa kwa miungu yangu.
and I have sent this message, and I have sworn to my gods.
Maana yake kile kiapo alichokiapa,
It means the oath that she took,
hiyo miungu ikawa imekishika kile kiapo.
those gods held on to that oath.
Ndio maana wakati mwingine kuna mababu wanasema
That's why sometimes there are ancestors that speak.
kwetu sisi hakuna atakayefanikiwa kwenye uchumi.
With us, there's no one that will prosper financially.
Yule babu kafariki, lakini kiapo kipo.
That grandfather died, but the oath still lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na Biblia inasema
And the Bible says,
miungu anifanyie hivyo na kuzidi.
may the gods do the same to me and more.
Mwaka mmoja kwa Mungu ni miaka mingapi?
1 year to God is like
Miaka 1000.
1,000 human years.
Kwa kumbe katika miungu alisema ni siku moja, lakini kulikuwa kuna mwendelezo wa miaka zaidi ya 1000.
So even amongst gods, she said one day, but it actually meant more than 1,000 years.
Eliya akajua kwamba kama kaapa kwa Mungu, kesho nitaondoka.
Elijah knew if she had sworn to her gods, tomorrow I will be gone,
Kwa ni bora nikafe.
so I might as well die.
Mtu aliyeua manabii 400
Someone who killed 400 prophets
hajatishiwa na mfalme,
was not threatened by the king.
ametishiwa na mke wa mfalme.
He was threatened by the king's wife.
Nilipojuaga siri kama hii,
When I realized this secret,
wakati mwingine nikitaka kumuona mtu mwenye high profile, huwa simtumii huyo mtu mwenye high profile, namtumia mke wake.
sometimes when I want to see a high-profile person, I do not go through the high-profile person, I go through their wife.
Lazima tu pale kitandani kuna maneno ataongea.
There are things they discuss in bed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba nikitaka kukuona wewe upitie kwa mke wangu.
Praise Lord Jesus. I'm not saying when you want to come to me, go through my wife.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo katika miungu hiyo siku moja ilikuwa kama miaka 1000.
So to the gods, one day was like 1,000 years.
Eliya kikamtisha sana hicho kitu, akaondoka.
This scared Elijah, and he left.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Yezebeli alitangaza vita.
Jezebel declared war,
Na hiyo vita hakuitangaza yeye, aliiweka kwa miungu.
and she declared it upon her gods.
Kwa miungu ndio ikawa inashiriki namna ya kupigana hiyo vita, sio mtu.
So it's the gods that were fighting that battle, not the person.
Mwaka juzi kurudi nyuma, Shinyanga, Mwanza,
2 years ago, in Shinyanga and Mwanza,
walikuwa wanakamata wabibi, wanasema hao ni wachawi,
they would capture old women and declare them as witches.
wanawachomea nyumba, wanawakatakata mapanga.
They would burn their houses down and cut them down in pieces with swords.
Na wale wanaosemwa ni wachawi
And those who they said were witches
wakawa wamekufa.
would die.
Listen to me. Hata kama ni wachawi,
Even if they are witches,
ile spirit inaondoka, inamfuata mtu mwingine.
the spirit goes away and goes to someone else.
Spirit haifi.
The spirit never dies.
Kwa hiyo inawezekana mmemuua mchawi kwenye nyumba moja,
It's possible you killed a witch in one house.
ile spirit inatoka inaenda kumwingia mwingine.
The spirit will go and enter someone else.
Huyo mtu mwingine anakuwa mchawi kuliko yule alivyokuwa mwanzoni.
And that other person will be more of a witch than the previous one.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa nini ambacho kikatokea?
Now what happened?
Ikafika kipindi
It reached a time.
Mungu akamwona sasa Eliya ni bora nimsafishe kwa manufaa ya mbingu.
God said, let me cleanse Elijah for the sake of the heavens.
Kwa hiyo Eliya akasafishwa kwa manufaa ya mbingu,
So Elijah was cleansed for the sake of the heavens, and he was ascended.
akapaa juu. Sasa baada ya Eliya kupaa juu
After Elijah ascending,
na kumuua Yezebeli,
and he did not kill Jezebel,
wakati anapaa juu akaliangusha lile koti lake, likamfuata nani?
as he was ascending, he dropped his coat.
Joshua.
It went to Joshua.
Elisha akawa na kusudi la kwanza ampake mafuta Yehu.
Elisha had a purpose. The first one was to anoint,
Maana Eliya hakumpaka mafuta Yehu,
because Elijah did not anoint Jehu.
na baada ya hivyo aweze kuendelea yeye mbele.
And after that, he will not be able to proceed.
Kwa ndio maana aliomba upako mara.
And that's why he received double anointing.
Tulishajifunza Elisha akampaka mafuta Yehu
Elisha anointed Jehu,
na Yehu akamuua Yezebeli.
and Jehu killed Jezebel.
Nafikiri Yehu alikuwa anaona sasa unabii umetimia.
And Jehu thought to himself now,
Hakujua kwamba ile vita haiko kwa Yezebeli.
he did not know that the battle was not for Jezebel.
Ile vita iko kwa miungu.
The battle was with the gods.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kutoka kipindi cha Eliya
So even in the time of Elijah
mpaka kipindi cha Yohana Mbatizaji ilikuwa imepita miaka 820.
to the time of John the Baptist, 820 years had passed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa nisikize nikiwa naongea kwa habari ya Yohana Mbatizaji.
Now listen as I speak of John the Baptist.
Nisomee Malaki
Please read the book of Malachi,
4:5-6.
chapter 4, verse 5 to 6.
Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Malaki akatabiri
Malachi prophesied that as those days were coming,
kwamba hizo siku zinapokuja nitamtuma Eliya.
I will send Elijah.
Sikiliza, anasema angalieni, nitampeleka Eliya nabii.
And he said, see, I will send the prophet Elijah.
Wakati Eliya alishakuwepo kwenye kitabu cha Wafalme,
Elijah had already been there in the book of Kings.
lakini kwenye kitabu cha Malaki anasema angalia, nitampeleka Eliya nabii
But in the book of Malachi, he says, see, I will send the prophet Elijah
kabla haijaja siku ile ya Bwana
before the dreadful day of the Lord comes,
iliyo kuu na kuogofya,
which is great and dreadful.
naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekezee watoto wao.
He will turn the hearts of the parents to the children.
Kwa Malaki akatabiri
Malachi prophesied,
kuna kipindi kinakuja ile roho ya Eliya
the time will come, the spirit of Elijah will come down.
itaenda kushuka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tunaenda pamoja eh?
Are we together?
Huu ni unabii aliyoutoa Malaki
This was Malachi's prophecy.
kwamba siku zinakuja
Days are coming
ambapo ile roho ya Eliya itaenda kushuka.
when the spirit of Elijah will descend.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa kipindi ambacho Zakaria alikuwa hemani,
The time when Zechariah was in the tent,
malaika akamtokea.
an angel appeared to him.
Sikia kitu malaika alichokisema.
Listen to what the angel said.
Luka 1:11 mpaka 17.
Luke chapter 1, verse 11 to 17.
Luka 1 mstari wa 7 hadi wa 11. Luka 1 mstari wa 11 hadi wa 17. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atakutangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo Zakaria alipokuwa kwenye ile hema,
As Zechariah was in the tent,
Gabrieli akamtokea.
Angel Gabriel appeared to him,
Na akaja na ule unabii aliousema Malaki.
and he came with Malachi's prophecy.
Kaongea mambo mengi afu anasema hivi, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya.
And he said, he will go before you the spirit of Elijah.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake Eliya alipoenda mbinguni akarudi kama Yohana Mbatizaji.
When Elijah ascended to heaven, he came back as John the Baptist.
Na Biblia inasema atakuwa mkuu mbele za Bwana.
And the Bible said he will be great before the Lord, not before people.
Sio mbele za watu. Atakuwa mkuu mbele za Bwana.
He will be great before the Lord.
Kwa hiyo tunamwongelea mtu ambaye ni mkuu.
So we are talking about a person who's great.
Lakini ukisoma kwa habari za Eliya, Biblia haisemi kwamba atakuwa mkuu.
But if you read about Elijah, the Bible does not say he will be great.
Alikuwa ni nabii tu.
He was just a prophet.
Lakini ukisoma kwa habari ya Yohana Mbatizaji, Biblia inasema kwamba atakuwa mkuu mbele za Bwana.
But when you read about John the Baptist, the Bible said he will be great in the sight of the Lord.
Kwa hiyo unamuona Eliya
So you see Elijah
kaenda mbinguni, lakini roho yake imerudi, amekuja kuwa Yohana.
ascended to heaven, but his spirit came back and he became John the Baptist.
Tuko pamoja eh?
Are we together?
Nakumbuka
And remember,
Yezebeli
Jezebel
alishaapa kwa miungu.
had already sworn to her gods.
Ni kweli Yezebeli kaondoka, lakini miungu bado.
It's true, Jezebel was gone, but her gods still existed.
Yohana akazaliwa
John was born,
na akakuwa mkubwa.
and he grew up.
Na kipindi Herode alipokuwa mfalme,
And as Herod was king,
akamfuata akamwambia Herode, hautakiwi kumuoa ndugu yako.
he went to Herod and said, you must not marry your relative.
Herode akakasirika sana.
Herod was angered.
Akamchukua Yohana akamweka gerezani.
He took John and placed him in the prison.
Kwa nini kamweka gerezani?
Why did he imprison him?
Kwa sababu kaambiwa kwamba hatakiwi kumuoa ndugu yake.
Because he was told that he should not marry his relative.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo Yohana alikuwepo gerezani.
So John was in the prison.
Sasa ona vita inayotokea.
Now look at what happens.
Somee Marko 6
Read the book of Mark chapter 6.
mstari wa 21 mpaka 28.
Mark 6, verse 21 to 28.
Kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 21 Hadi wa 28. Hata ilipotokea siku ya kufa na Herode, sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya. Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwapia, lolote utakalo uliomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme, akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hayo walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari, akaamuru kuletwa kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Herode.
It was Herod's birthday.
Kwa kawaita wageni rasmi wengi sana pale.
So he invited many guests.
Herodia akawa anacheza mziki.
He was dancing.
Akacheza mziki mpaka baba yake akafurahi.
And he danced until his father was happy.
Akamwambia, omba jambo lolote.
And Herod said to his daughter, ask for anything.
Omba jambo, hata angeomba nusu ya ufalme.
Ask for anything. Even if she asked for half the kingdom.
Omba jambo lolote na mimi nitafanya.
Ask for anything. Whatever you ask, I will do.
Yule Herodia akatoka pale akaenda kumuuliza mama yake,
Herodias went out and asked her mother,
niombe jambo gani?
what shall I ask for?
Mama yake akamwambia,
Her mother told her,
nenda kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
go and ask for the head of John the Baptist.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Yezebeli alikuwa ni mke wa mfalme, si ndio?
Jezebel was the king's wife.
Naona kinachotokea tena.
And listen to what happens again.
Ni mke wa Herode.
It's the wife of Herod.
Anamwambia Herodia kwamba sikiliza, nenda kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
She told Herodias, go and request for the head of John the Baptist.
Biblia imetuambia kabisa Yohana alikuwa ni mkuu mbele za Mungu.
The Bible tells us John was great in the sight of the Lord.
Kuna watu hapa ni wakuu kweli kweli,
There are people here who are truly great,
lakini kuna shida zinawafuata.
but there are troubles that follow them.
Nakumbuka ile vita ilikuwa chini ya miungu.
And remember, the battle
Kwa hiyo miungu walikuwa wanaangalia.
was in the hands of the gods, so they were watching.
Elia kweli kaenda mbinguni, lakini karudi
Elijah truly ascended, but he came back
kama Yohana Mbatizaji.
as John the Baptist.
Ngoja tusubirie.
Let us wait.
Miaka 820 wamekaa kimya,
820 years later, they were still silent.
wanasubiria event
They were waiting for an event
ya Herode akiwa na birthday.
when Herod would have a birthday.
Ndio maana nikakwambia vita ya ukuu ina uwezo wa kusubiria miaka mingi sana,
That's why I told you the battle of greatness is able to wait for many years
mpaka pale ambapo utataka kuwa mkuu, yenyewe ndio inakuja.
until the day you want to be great, then it will come up.
Ukitaka mkuu kuwa mkuu kwenye familia, yenyewe ndio inakuja.
Just when you're about to be great, it will surface.
Ukitaka kuwa mkuu kwenye biashara, yenyewe ndio inakuja.
When you're about to be great in business, it will surface.
Ni mke wa mfalme, the same thing.
It's the king's wife, once again.
Na huyu najua kabisa alikuwa hajui kwa habari ya Elia,
And this one had no information regarding Elijah, but the spirits knew.
lakini spirit zinajua. Zikamnong'oneza, zikamwambia sisi tunataka kichwa cha Yohana.
The spirits whispered, we want the head of John the Baptist.
Yeye alivyosikia hivyo akamwambia Herodia, kwamba tunataka kichwa cha Yohana.
When she heard that, she told Herodias, I want the head of John the Baptist.
Alivyoenda kwa Herode akamwambia tunataka kichwa cha Yohana.
When she went to Herod and said, I want John the Baptist's head on a platter,
Herode alifadhaika, lakini ndo ameshasema,
Herod was disheartened. But he already gave his word.
ndo kashakula kiapo.
He already took an oath.
Ikabidi kichwa cha Yohana kikakatwe gerezani.
So John had to be beheaded in the prison.
Alafu hicho kichwa kikaletwa akapewa Herodia.
And his head was brought on a platter.
Herodia akachukua kile kichwa akampelekea mama yake.
It was handed to Herodias and she took it to her mother.
Assignment done.
Kazi imefanyika.
Sasa vinaweza vikawa upande wako kwa namna nyingi sana. Inawezekana kama upande wako kwenye eneo la uchumi, wakaamua kukusubiri, vitu vyako vinaenda sawa, haina shida, ila kwenye kipindi ambacho utataka kuwa mkuu
It may be occurring to you in the area of finances. They may decide to wait for you. Everything is going smoothly. But at the time you're about to be great,
ndio vinaibuka hivyo vitu.
that's when they surface up.
Magonjwa yanaibuka,
Disease will come up.
madeni yanaibuka.
Debt will appear.
Wakati Rais Magufuli akiwa madarakani,
While President Magufuli was in power,
nilikuwa nafuatilia kipindi anataka kumsimika naibu waziri, na yule naibu waziri akapewa nani ili aweze kuapa,
the Prime Minister was to take an oath.
akawa hawezi kusoma.
He was unable to read.
Wewe unafikiri kuwa ni hali ya kawaida?
You think that was normal?
Haikuwa hali ya kawaida.
It was not normal.
Kuna mtu mmoja akaniambia kilichokuwa kimeandikwa pale, alikuwa anaona kama anasoma matusi, kwa asingeweza kuyasema yale maneno.
Someone told me what was written there. He could not read the words because to him it was like reading insults.
Lakini ni kitabu cha kawaida.
But it was a normal book.
Wamesubiria mpaka kipindi anataka kusimikwa kuwa naibu waziri.
They waited until the time he was about to be placed in power.
Kuna mababu huko wanasubiria.
Their ancestors, they're waiting.
Wanaona sasa imefika kipindi anataka kuwa mkurugenzi.
And he said that this time this person is about to be a director.
Tunaenda sasa.
Now we can attack.
Toka kwa Elia mpaka Yohana Mbatizaji miaka 820.
From Elijah to John the Baptist, 820 years.
Ni vita vya ukuu. Wana uwezo mkubwa wa kusubiria.
It is the battle of greatness. They can wait.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mimi ninachokijua,
What I know,
tukishafanya haya maombi,
right after these prayers,
tutakapotoka tu pale nje, ukuu wetu uko pamoja na sisi.
when we step outside, our greatness will be with us.
Uko tayari kwa ajili ya kuomba?
Are you ready to pray?
Geukie mwenzako mwambie uko tayari kwa ajili ya kuomba.
Turn to your neighbor and ask them, are you ready for prayer?
Mwambie usinishangae.
Tell them, do not stare at me.
Mtu ukiwepo hapa, kuna mambo mengi ambayo yanakupa shida.
When you're here and there are many things troubling you, you must truly pray.
Unataka kuomba kweli kweli. Wewe mwache jirani yako kushangae tu,
Let your neighbor stare at you
kwa sababu unajua kitu ambacho umekifuata.
because you know what you've come for.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Basi tunaweza kusimama.
Let us all stand.
Umeelewa mfano wa Elia eh?
Have you understood Elijah's example?
Umefunga macho yako, nyosha mikono yako juu kabisa mpaka kule nje, nyosha mikono yako. Funga macho yako. Sema, E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu.
Ninakuita sasa, ninakuita sasa, ninakuita sasa kwa habari ya damu yako ya rehema, kwa habari ya damu yako ya rehema. Damu yako ya rehema inanena mema kuliko damu ya Habili, kuliko damu ya vitu ambavyo nilivifanya, kuliko damu ya miungu ambao waliifanya. Kwa jina la Yesu, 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 kuanzia leo hii ninaita damu yako, ninaita damu yako, ninaita damu yako, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, ikawe kwenye maisha yangu, ikawe kwenye maisha yangu, ikawe kwenye maisha yangu. Eneo lolote, eneo lolote ambalo miungu inahusika kwa habari ya vita yangu ya uungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa habari ya vita yangu ya ukuu, ya ukuu, ya ukuu, ya ukuu, kwa damu ya Yesu, damu yako inifunike sasa, damu yako inifunike sasa, damu yako inifunike sasa, damu yako inifunike sasa, kwenye kila mahali ambayo matambiko yaliongelewa, ambayo matambiko yalifanyika, ambayo matambiko yalifanyika, kwa damu ya Yesu, hiyo damu yako ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukuu ni sehemu ambayo nimeitiwa. Ukuu ni sehemu ambayo nimeitiwa. Ukuu kwenye familia, ukuu kwenye mkoa, ukuu kwenye nchi, ukuu kwenye nchi, ukuu kwenye nchi. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaita hiyo damu ya Yesu, ninaita hiyo damu ya Yesu ikanifunike sasa, ikanifunike sasa, ikanifunike sasa. Naita damu yako, naita damu yako, naita damu yako kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la ndoa. Miungu inadhani imeshikilia hilo eneo la ndoa, imeshikilia hilo eneo la ndoa. Nikivuka hapo, ule ukuu unakuja maishani mwangu, unakuja maishani mwangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yako ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, kwa habari ya ukuu wangu, kwa habari ya ukuu wangu, kwenye eneo la ndoa, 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 kwenye eneo la ndoa. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye eneo la biashara, ninajua umenitia ukuu, umenitia ukuu, umenitia ukuu, umenitia ukuu. Na kuna miungu ambayo inazuia, kuna miungu ambayo inazuia. Damu yako, damu yako ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema kwenye eneo langu la biashara, kwenye eneo langu la biashara, kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye eneo langu la kazi, kwenye eneo langu la kazi ambalo nimeitiwa, nimepewa ukuu, nimepewa ukuu, isije ikawa kama kwa Yohana Mbatizaji, Nikakatwa kichwa, nikakatwa kichwa, nikakatwa kichwa. Ninatamani nikapate promotion, nikapate promotion, nikapate promotion, nikapate promotion kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaitia damu yako sasa kwenye eneo la kazi yangu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye eneo la kampuni, kwenye eneo la kampuni, hata kama bado sijafungua kampuni, hata kama bado sijafungua kampuni, lakini hizo idea ninazo, lakini ninajua kuna mtego umeletwa, kuna mtego wa miungu, kuna mtego wa miungu, kuna mtego wa miungu, ila nikifika kwenye peak, ili nikifika kwenye peak waniangushe, waniangushe, waniangushe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaruhusu sasa damu yako, damu yako, damu yako ikanene mema, ikanene mema kwenye eneo la kampuni, kwenye eneo la kampuni, kwenye eneo la kampuni, kwa jina la Yesu. Umsihi Mungu kwenye lile eneo ambalo umeitiwa, ambalo unajua kuna ukuu ndani yake. Kama ni utumishi umeitiwa huko, jua kabisa kuna ukuu ndani yake. Kama kuna eneo ambalo umeitiwa, unaona kabisa kuna ukuu ndani yake, nakupa muda wa dakika 5. Omba, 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 omba. Ukimwamini Mungu anashusha damu yake. Ukimwamini Mungu anashusha damu yake. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi. Natamani uombe kweli kweli. Natamani uombe kweli kweli. Maana baada ya hayo maombi nitaenda kuruhusu nguvu za Mungu, na hizo nguvu za Mungu zitakuja kukugusa kutokana na maombi ambayo unayaomba sasa. Kama huna kazi, we mwambie Bwana, unajua kabisa ukuu wako uko kwenye eneo la ajira. Ukuu wako uko kwenye eneo la ajira. Irakazokotaka. Yes. Endelea kumsihi Bwana. Natamani uombe, umwambie Bwana, kama ni eneo la uandishi wa habari, kama ni eneo lako ambalo kupitia hilo Mungu amekuahidi kwamba utaenda kuwa mkuu, nenda kumwambie Bwana, nenda kumwambie Bwana. Kama ni hospitali, kama ni kitu chochote kile, nenda ukamwambie Bwana, nenda ukamwambie Bwana. Kama ni kampuni, kama ni kampuni, yes. Wasikukate kichwa. Wasikukate kichwa kama Yohana Mbatizaji. Wasikukate kichwa kama Yohana Mbatizaji. Wasikukate kichwa kama Yohana Mbatizaji. Yes. Kuna watu wengine ni wakuu kwenye eneo la ajira. Kuna watu wengine ni wakurugenzi hapa. Kuna watu wengine ni wakurugenzi hapa. Yes. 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 Kuna wengine ni mameneja. Bado hizo dakika 2. Wewe ndo unaijua vita yako ni nini. Yamkini upendwi na bosi wako, lakini shida sio kwa bosi wako, shida ni hiyo miungu. Shida ni hiyo miungu. Yohana hakuwa na shida na mke wa Herode. Alikuwa hana shida na mke wa Herode. Hakuwa na shida na mke wa Herode. Shida ilikuwa kwa ile miungu. Shida ilikuwa kwa ile miungu. Tunayo dakika moja imebaki. Tunayo dakika moja imebaki. In Jesus' mighty name. Nyosha mikono yako.
Nyosha mikono yako, funga macho yako. Tayari sasa. Tayari. Yes. Wewe funga tu macho yako, nyosha mikono juu. Yes. Nyosha tu mikono yako juu kabisa, juu kabisa. Kuna watu hata hawajijui. Wanapambana na miungu katika vita ya uchumi. Katika vita ya uchumi. Yes. Nyosha mikono yako juu kabisa. Nyosha mikono yako juu kabisa. Mpaka kule nje. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninajua kuna wengi wanapambana na vita ya uchumi, lakini hawajijui kama wanapigana na miungu. Hawajijui kama wanapigana na miungu. Roho Mtakatifu, ninakusihi sasa, ninakusihi sasa, kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma, mpaka kule nje, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila mtu aliyenyosha mkono wake juu, ninaruhusu nguvu ya Mungu ishuke sasa. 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 Yes, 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 yes. Hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu ishuke sasa, ishuke sasa, ishuke sasa. Ishuke sasa, ishuke sasa. Yes, kuna watu utaona mkono wako unacheza. Kuna watu utaona mkono wako unacheza. Ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Kuna wako huko nyuma. Hiyo mikono yao inacheza. Hiyo mikono yao inacheza. Hiyo mikono inacheza. Hiyo mikono inacheza. Hiyo mikono inacheza. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Yes, hiyo ni vita ya uchumi. Hiyo ni vita ya uchumi. Hiyo ni vita. Hiyo ni vita ya uchumi. Hiyo ni vita ya uchumi. Ndio. Ndio, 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 ndio. Unapambana na miungu, sio unapambana na bosi wako. Unapambana na miungu, unapambana na miungu. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Paka kule nyuma, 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 paka kule nje, paka kule nje. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ile eneo la uchumi, ile eneo la uchumi ndio ukuu ulioko mahali hapo. Umewekwa eneo la ukuu katika eneo lako la ukuu ni ya uchumi. Wewe ndio mkuu katika eneo la uchumi kwenye familia yenu. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, huo moto unafuatilia, huo moto unafuatilia, huo moto unafuatilia, huo moto unafuatilia ile eneo la uchumi, ile eneo la uchumi, ile eneo la uchumi, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, ni hao wakuu wanaitwa. Wao wakuu katika eneo la uchumi. Tupo eneo la uchumi. Tupo eneo la uchumi. Huo uchumi unaachiliwa. Huo uchumi uachiliwe. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hiyo mikono lazima itoke. Huo mkono lazima utoke. Huo mkono lazima utoke. Umeitwa katika eneo la uchumi. Eneo la uchumi wewe ni mkuu. Wewe eneo lako la uchumi wewe ni mkuu. Leo unatoka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Lazima watoke leo. Tunaita wakuu. Hawa wakuu katika eneo la uchumi. Hawa wakuu katika eneo la uchumi. Wamezuia promotion kwa muda mrefu. Wamezuia promotion. Wamezuia promotion. Hiyo promotion lazima. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo eneo la uchumi. Lazima upate kazi ya kuheshimisha. Lazima upate hiyo kazi ya kuheshimisha na kukaa katika eneo la ukuu.
Yes, hizi nguvu za giza zitazuia. Hii miungu itazuia. Hiyo miungu tunapeleka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo miungu inasikia. Hiyo miungu inasikia jina la Yesu. Hiyo miungu inasikia. Hiyo miungu inakuzuia. Ile eneo la uchumi. Ile eneo la uchumi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, moto unapita. Huo moto unapita. Huo moto unapita.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Yes. Kuna watu walishaitwa. Unajua kabisa uliitwa ili kwenye familia yake ukawe mkuu, uwasaidie wengine. Kama Yusufu aliitwa kwenye familia yake, kama Daudi aliitwa kwenye familia yake. Kuna watu wameshaitwa kwenye familia zao, wameshaitwa kwenye familia zao, wameshaitwa kwenye familia zao. Wanataka wao wakuu sana, wakuu sana. Ndio, ndio, naona hiyo damu inapita sasa. Ninaona hiyo damu inapita. Yes, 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 yes. Kuna watu ambao wameitwa kwenye familia. Kuna watu ambao wameitwa kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia, ndio wao, kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia. Yes, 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 yes. Ninaruhusu sasa hiyo damu ya Yesu ikapite, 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 ikakutoe sasa, ikakutoe sasa, ikakutoe sasa. Wewe umeitwa kwenye familia, umeitwa kwenye hiyo familia, umeitwa kwenye hiyo familia. Wewe ni mkuu sana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya sasa, toka, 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 ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa.
Yesu, wameitwa kwenye familia. Tunaita walioitwa familia. Hao wako kwenye familia. Hao walioitwa kwenye familia. Huo moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaita, tunaita. Yesu ndio anatoka, ndio anatoka. Yesu ndio anatoka. Watu wanatoka, watu wanatoka kwenye mashimo, wanatoka, wanatoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Wanatoka, wanatoka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hao wanaitwa kwenye familia. Yes, ndani yangu nasikia ni wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza kwenye familia. Na ndio wanapitia kubwa sana. Wanapitia vita kubwa sana. Wazaliwa wa kwanza tunaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawa wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza. Kuna mwingine wanasikia kama mkono wa kushoto unawasha. Yes, naomba tupata. Huo moto pata. Huo moto pata. Huo moto pata. Hao walioitwa kwenye familia, kwenye familia. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walioitwa kwenye familia, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Yes, ni kwenye familia. Kwenye familia. Wewe Bwana ndiye amekuchagua. Wewe ndio Yusufu wa familia. Wewe ndio Daudi wa familia. Wewe ndio David. Wewe ndio David. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hawa kina Yusufu. Hawa kina Yusufu. Sasa hivi wanajiona kama amenaswa kwenye shimo. Sasa hivi ni kama amenaswa kwenye shimo. Sasa hivi unajiona upo kama kwenye shimo. Leo unatoka kwa damu ya Yesu. Leo unatoka. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima utoke leo. Wewe umeitwa kwenye familia. Wewe umeitwa kwenye familia yenu. Wewe ndio umechaguliwa kwenye familia. Wewe ndio uliochaguliwa. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio moto unapita, huo moto unapita. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, huo moto unapita. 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, una kwenye familia. Kwenye hiyo familia. Wewe umeitwa katika hiyo familia. Na Mungu amekuweka ili kuwafuta mkono, kuwashika mkono. Wewe ulikuwa kwanza kumjua Kristo. Wewe ulijua kwanza kumtafuta Yesu Kristo. Umekuwa kwanza.
Yes, huyu nayemzungumzia mahali hapa kwenye familia yenu, wewe peke yako ndio umeokoka, wengine hawakuelewi. Leo unatoka. Asante Roho Mtakatifu. Kuna wengine mmeitwa kwenye familia yenu, lakini familia yenu, kwenye familia kuna matamko yalitamkwa na ardhi ya kwenu ina taarifa. Nasikia ardhi, ardhi, ardhi. Huyu hawezi kusogea kwe, hawezi kufanikiwa kiuchumi kwa sababu huyu ni wa kwetu, kwenye ardhi ya nyumbani kwetu. Na hii nasikia ni upande wa baba, upande wa baba, upande wa baba yako. Yesu yule nani huyu? Na wala ni upande wa baba, huo upande wa baba, huo upande wa baba. Moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona ni upande wa baba. Haruhusu kabisa ardhi, hairuhusu kabisa katika eneo la uchumi wewe inuke. Katika eneo la uchumi wewe inuke. Nasikia ardhi, ardhi, ardhi na madai, ardhi na madai. Nasikia ardhi na madai, ardhi ya baba yake na madai, ardhi ya baba yake na madai. Hiki ndicho nachokisikia. Yes, ndani yangu. Yesu, damu inapita, damu ya Yesu inapita, inafuatilia kule kijijini kwenu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hao ambao wameshikiliwa na hii ardhi, hauruhusiwi kuwa mkuu katika ardhi ya kwenu. Ardhi ya kwenu haitambui watu wakuu katika uchumi. Ardhi ya nyumbani kwenu haitambui watu wakuu. Nasikia ardhi haikutambui. Ardhi haikutambui hapa. Ardhi haikutambui ukiwa unamtumikia Yesu Kristo. Yesu, moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyosha tu mikono yako juu. Kuna watu aina mbili. Kuna watu wakishaingia tu kwenye ndoa wanakuwa wakuu sana. Adui amezuia hizo ndoa zao. Amezuia hizo ndoa zao. Amezuia hizo ndoa zao. Hawawezi kupita. Yes, ndio hao. Hawawezi kupita kuingia kwenye hizo ndoa. Hawawezi kupita kuingia kwenye hizo ndoa. Hawawezi kupita kuingia kwenye hizo ndoa. Hilo ndio kundi la kwanza. Popote walipo, popote walipo, hao watu, hao watu, hao watu, hao watu, popote walipo, wamezuiliwa kuingia kwenye ndoa. Wamezuiliwa kuingia kwenye ndoa kwa sababu wakiingia kwenye ndoa watapata ukuu, watapata ukuu. Nyinyi majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, achia sasa, achia sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ruhusa, arababa, rababa, kwa jina la Yesu, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waingie kwenye hizo ndoa, waingie kwenye hizo ndoa, waingie kwenye hizo ndoa. Ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao. Unapita kila sehemu, unapita kuwafungua, unapita kila sehemu, unapita kuwafungua, unapita kuwafungua.
Yesu, moto unapita kwa fungua, huo moto unapita kwa fungua kwenye hizo ndoa. Haya majini hapa, shika moto, shika moto, shika moto. Huyu jini hapa, shika moto, jini hapa, la kike na la kiume, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Come out, come out, come out. Huyo spiritual husband wa kike na wa kiume, huyo spiritual wife, spiritual wife, spiritual wife, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika ile eneo la ndoa, Roho Mtakatifu ananiambia kuna kwenye familia watu hao ndoa zao zinatakiwa kuwa za mfano, za ukuu, za ukuu. Nasikia ndani yangu ni kama Debora. Wao ni kama Debora. Hao wanawake ni kama Debora. Hao wanawake ni kama Debora. Na waita kina Debora. Na waita kina Debora leo. Na waita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na hao kina Debora nasikia ni manabii. Manabii wa kike. Yes, kwenye matumbo yao. Kwenye matumbo yao wamebeba watoto wa kike, wamebeba manabii wa kike, waliobeba manabii wa kike kwenye matumbo yao, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naiona hiyo ndoa, hiyo ndoa ambayo unatakiwa kuingia imebeba ukuu, imebeba ukuu. Na mtu ambaye anatakiwa kukua ni mtumishi wa Mungu. Nasikia mtumishi wa Mungu. Na ndio maana hizi madhabahu kila wakati zinapinga. Spiritual husband anajiinua kila wakati. Spiritual husband anajiinua kila wakati. Anamzuia huyu mtumishi kuja. Anamzuia mtumishi kuja. Huo mtapata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakuita, tunakuita utoke. Hizo ndoa zitapikwe. Hizo ndoa zitapikwe. Na hiyo na hii ndoa imeshikiliwa na mfalme kutoka baharini. Kutoka baharini. I hear marine spirits. Na ndio maana kila wakati huyu mtu unajiota sana huko baharini. Huko baharini na kwenye maji. Huko baharini kwenye maji. Ndio hiyo anazuia ndoa. Unajiona upo baharini. Moto pata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, kuna watu hapa kabla hawajaolewa au kuoa mambo yao yalikuwa yanaenda vizuri sana, lakini baada ya kuoa au kuolewa vitu vikakata, hakuna kinachoenda kabisa. Yes, yes, hilo ni kundi la pili. Hilo ni kundi la pili. Yes, kuna ukuko ndani yako wameuzuia kupitia mume wako, kupitia mke wako, wameuzuia sasa. Nyosha mikono yako juu. Yes, Mungu anaanza kuwafungua sasa. Mungu anaanza kuwafungua sasa. Yes, kwenye kila ukuu, kwenye kila ukuu kwenye eneo la ndoa, kwenye kila ukuu kwenye eneo la ndoa, kila ukuu kwenye eneo la ndoa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya sasa, haya sasa, wafunguke, wafunguke, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, waachie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, achia, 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 achia. Yes, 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 yes. Wewe jini mahaba, wewe jini mahaba, unayezuia, unayezuia ukuu wake usiwe kwenye ndoa, ukuu wake usiwe kwenye ndoa, unazuia biashara yake kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huo ukuu uliofichika kwenye ndoa, kwenye eneo la ndoa, tunaziita hizo ndoa, hizo ndoa za kike na kiume, tunaziita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye ile eneo la ndoa nasikia ana jina langu. Nasikia ana jina langu. Hawezi kuolewa kwa sababu nasikia ana jina langu la bibi. Nasikia jina la bibi. Wale ambao wana jina la bibi ndio linazuia ndoa ya ukuu. Huyo mwenye hilo jina la bibi, moto pata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawa wenye majina ya kurithi, ukuu wao kwenye ndoa umefichika kwenye hilo jina la kurithi. Ukuu wa kuingia kwenye hiyo ndoa, huo ukuu uliofichika kwenye hiyo ndoa. Yes, kupitia jina la bibi, moto unapita kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Lazima hiyo ndoa iachiliwe. Hiyo ndoa iliyofichika katika ukuu, hiyo ndoa iliyofichika katika huo ukuu, hiyo ndoa inaachiliwa, hiyo ndoa inaachiliwa. Huyo babu anayezuia ndoa, babu, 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 ule mzimu wa babu, ule mzimu wa babu, ule mzimu wa babu wenye uhalali, ule mzimu wa babu wenye uhalali, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Leo lazima akuachie. Yes. Hebu nyosha kidole chako cha pete. Iwe wa kike wa kiume, afu nyosha juu. Wakati hivyo naona, naomba, naona kidole kimevishwa ringi. Ringi, ringi. Na hii pete ulovikwa katika ulimwengu wa roho, hii ndio uwaga ina uhalali, isikuingize kwenye lango la ndoa. Mwingine tayari ushaingia kwenye ndoa lakini unateseka. Mwingine bado, kila mahusiano yanatokea disappointment. Kila mahusiano yanatokea disappointment. Nyosha tu mkono wako juu. Huu wa kushoto kwenye hicho kidole cha pete, kishike tu kwa mkono. Nyosha tu juu. Asante Roho Mtakatifu. Nigusie hao ambao walivikwa zile pete za ngozi. Naziona pete za ngozi. Pete za ngozi. Pete za ngozi. Hizo ndio zina uhalali. Aziruhusu ndio kuu. Moto unapita, moto unapita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo pete, hiyo pete, hiyo pete, shika moto, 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 shika moto. Yes, ndoa, ndoa, ndoa. Na hizi ndoa zao zimebeba baraka za kifalme. Hizi ndoa zimebeba baraka za kifalme. Na yeye mwenyewe unajua kabisa ndoa yangu ni ya kifalme. Ndoa yangu ni ya kifalme. Moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho yote ya disappointment inayokuletea failure katika eneo la ndoa, kwa sababu anajua kabisa hilo ndio eneo lako la ukuu. Ukishaingia kutoka kwenye ndoa unapokea ukuu, ukuu unaonekana. Yes, hiyo disappointment, hiyo disappointment, shika macho, hiyo roho inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu mnapitia disappointment katika eneo la mahusiano, katika eneo la mahusiano. Mwingine sasa hivi tayari umeshaingiwa na hofu, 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 roho ya hofu. Hofu kuingia kwenye ndoa. Mwingine anateswa na hofu kwenye ndoa. Huo moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fanya ishara kama unavua. Fanya ishara kama unavua. Yes. Unavotoa ndivyo unavyo disconnect. Unavovua ndivyo unavyo disconnect. Yes. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Hiyo pete inatoka. Pete ya ngozi. Hiyo pete iliyotagulishwa tunaitoa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Tulia sasa kimya. Kuna watu tayari katika ulimwengu wa roho mmevikwa crown. Kuna crown ambazo umevikwa. Na naona watu wameketishwa kwenye kiti. Kiti cha kurithi. Kiti cha urithi. Kiti cha kurithi. Hiki ndio kinapinga ukuu uliowekwa ndani yako. Wanataka ukabidhishe hicho kiti cha kwao. Nasikia huyu ni wa kwetu. Huyu ni wa kwetu, lazima akalie hichi kiti. Mungu anakutaka. Yesu wote anapita. Hao waliokalia hicho kiti. Hicho kiti cha madhabahu ya baba yake. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, no, no, no. Mpaka kule nje, mpaka kule nje. Huyu aliyekalia hicho kiti cha kurithi kinachozuia hiyo ndoa ya ukuu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Kuna watu ambao ni makuhani kwenye familia. Roho Mtakatifu anategemea sana hao watu wakawe makuhani, lakini kuna miungu imeziba hivyo vitu. Hawawezi kuomba, hawawezi kusoma neno, hawawezi kuomba wala hawawezi kusoma neno. Yes. Nyosha mikono yako juu. Tunamalizia nao hawa. Kuna watu wameitwa kwenye familia wawe makuhani, wawe makuhani, wawe makuhani, wawe makuhani. Funga macho yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, najua umewaita watu kuwa makuhani kwenye familia. Umewaita watu kuwa wafalme kwenye familia. Umewaita kuwa makuhani kwenye familia. Unatamani Bwana, unatamani Bwana, unatamani Bwana wakufanyie vitu vya kimungu kwenye familia yao. Mungu kwenye familia yao, lakini kuna miungu inawapiga, kuna miungu inawapiga kwa jina la Yesu. Haya, haya sasa, wale makuhani, wale makuhani kwenye familia, wale makuhani kwenye familia, wale makuhani, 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 wale makuhani kwenye familia, wale makuhani, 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 ninawaita sasa, ninawaita sasa, ninawaita sasa, ninawaita sasa, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Kila kuhani ninakuita, kama ni kuhani kwenye familia, kama ni kuhani kwenye familia, come out, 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 come out.
Yes, come out, come out. Toka ulipo kwa jina la Yesu. Come out, come out. Toka ulipo. Hao makuhani kwenye familia tunawaita, hao makuhani, hao makuhani tunawaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hao makuhani tunawaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Makuhani, toka ulipo, toka ulipowekwa. Huyo kuhani wa familia tunamuita, tunamuita, tunamuita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyo kuhani, huyo kuhani, toka ulipo, toka ulipowekwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wewe ambaye ulikuwa unasoma neno mpaka watu wanakushangaa, ulikuwa na uwezo wa kusoma neno, ulikuwa na mafunuo mpaka wenzako wanakushangaa. Sasa hivi huwezi kufanya kitu chochote. Yes, damu ya Yesu inakushuka hapo ulipo. Damu ya Yesu inashuka hapo ulipo. Damu ya Yesu inashuka hapo ulipo. Damu ya Yesu inashuka hapo ulipo, hapo ulipo. Hiyo nguvu ya Mungu inashuka hapo ulipo, inashuka hapo ulipo, inashuka hapo ulipo. Yes, ndo wewe, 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 ndio wewe, ndio wewe, ndio wewe, ndio wewe, ndio wewe, ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio wewe unatoka, ndio wewe unatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyo kuhani anatoka, anatoka. Naona kuhani anazuiliwaga na nyoka, na nyoka, roho nyoka, roho nyoka, roho nyoka. Hata usiku wa leo umeota nyoka, hata usiku wa leo ndio wewe huo moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona huyu kuhani anazuiliwa na joka.
Na iliyo na joka la familia, joka la ukuu ndio lilopinga. Huyu nyoka anazuia ukuhani, ama kuhani waliozuiliwa na roho ya joka. Moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Huyu kuhani anaachiliwa. Hii roho ya nyoka inakutesa. Hii roho ya joka, hili joka la kwenye ule mti wa ukoo, hili joka, hili joka kwenye huo mti, kwenye huo mti, kwa jina la Yesu, walipandika jina lako, moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sikilize. Weka kwenye paji lako la uso namna hii. Nataka kuita kwa habari ya nyota. Nyota yako ya ukuu. Nyota yako ya ukuu. Kila mtu ana nyota. Kila mtu ana nyota. Yes. Ukiwa umefunika macho. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, zile nyota ambazo zimekataliwa, zile nyota ambazo zimewekewa mawingu, zile nyota ambazo zimewekewa giza, zile nyota za ukuu, zile nyota za ukuu, zile nyota za ukuu, zile nyota za ukuu. Yes, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Kila aliye na nyota, kila aliye na nyota, kila aliye na nyota, kila aliye na nyota ya ukuu, kila aliye na nyota ya ukuu, kila aliye na nyota ya ukuu. Yes, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Ninaamuru sasa hiyo nyota ikarudi, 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 hiyo nyota ya ukuu, hiyo nyota ya ukuu, hiyo nyota ya ukuu, kwenye eneo la biashara, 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 kwenye eneo la biashara.
Hiyo nyota tunaita hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota iliyochukuliwa toka ulipozaliwa, walikuona wewe ni nyota unang'aa gizani. Moto unapita, moto unapita, hizo nyota, hizo nyota, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wanatoka, wanatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona huyu mwenye nyota, huyu mwenye nyota ya ukuu ilichukuliwa kupitia yale mahusiano ya kwanza, yale mahusiano yako ya kwanza, yale mahusiano ya kwanza ulioingia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yale mahusiano ya kwanza, wale walioibia nyota zao kupitia mahusiano, yale mahusiano yako ya kwanza, yale mahusiano yako ya kwanza, nyota iliyohamishwa, nyota iliyofishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii nyota lazima ikutambulishe. Nyota yako lazima ikutambulishe. Wameficha nyota yako. Wameficha nyota yako. Nasikia huyu mwenye nyota ndani yake ni kiongozi, kiongozi. Viongozi, viongozi. Wale viongozi, wale viongozi, wale viongozi. Nyota uongozi, nyota uongozi. Tunaita leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe nyota yako ni ya uongozi. Umewekwa kila sehemu kuongoza, lakini mpaka leo uongozi tena. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita kwenye paji lako la uso. Lazima hiyo nyota irejeshwe. Hiyo nyota, hicho kilichoweka giza kitoke kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes. Asante Roho Mtakatifu. Naona katika ulimwengu wa roho kuna wengine hawajaona ukuu kwa sababu yuko Yezebel aliwatumiaga ujumbe. Kuna neno ambalo litamkiwaga likaua roho yako. Yes. Na kuna wengine wana uchungu ndani. Roho Mtakatifu anataka kupita. Hao ambao wanateswa na uchungu kwa sababu ya neno ambalo litamkiwa. Alitamkiwa. Nasikia mwingine alitamkiwa na shangazi. Mwingine na shangazi yake. Hilo neno likaua ile picha ya ndani. Hilo neno litumika kwa sababu shangazi yako alitumika. Alitumika kama Yezebel, alitumika kama Yezebel na ile miungu. Huo moto unapita, huo moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale ambao mioyo yao iliuliwa, ile picha ya ukuu ndani iliuliwa kwa sababu ya maneno, lile tamko, ule ujumbe, ule ujumbe uliotumiwa, ule ujumbe uliotumiwa, leo nafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Naona kuna watu wanateswa na ujumbe. Kuna ujumbe ulitomewa.
Kuna barua, kuna waraka ulitamkiwa, ulisomewa. Wengine kuna mashtaka ulisomewa. Ndio aliyoua ile picha ndani, ule ukuu wa ndani, ule ukuu wa ndani, ule ukuu wa ndani. Leo nakuita kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hiyo picha ndani leo lazima ikanyanyuke tena. Yule Yezebel, ile spirit ya Yezebel, ile spirit ya Yezebel ile inuka juu yako, ile inuka juu yako kupitia ule waraka, kupitia yale maneno uliyotamkiwa. Yes, ya kwamba hutaolewa, ya kwamba utapata kazi, ya kwamba maisha yako yatakuwa ndio hivyo hivyo. Leo kwa damu ya Yesu tunafuta, leo kwa damu ya Yesu tunafuta kila ujumbe uliotamkwa kwenye familia yenu, upande wa baba, upande wa mama, nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ujumbe, kila ujumbe uliotumwa na ile miungu ya kwenu iliyosimama kwa njia ya Yezebeli, nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi zaidi. Bado makofi hayatoshi. Nilikwambia pale nje tu utatoka ukiwa na ukuu. Nasema utatoka ukiwa na ukuu. Utatoka ukiwa na ukuu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi zaidi. Geukia jirani yako mwambie heshima yako mkuu. Wa mbele wa nyuma mwambie heshima yako mkuu.
Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa wema wako, asante Mungu kwa mambo makubwa na ajabu ambayo Mungu amefanya siku ya leo. Namna gani ambavyo Mungu jimedhihirisha katikati yetu na ukuu ambao Mungu ameturejeshea. Tuna kila sababu ya kusema asante. Baba, tazama na wakabidhi watoto wako kwako na kusihi walinde. Linda ukuu ambao Mungu ameweka ndani yao siku ya leo, ule ukuu ambao umerejesha. Baba, kisasi sio sehemu yao, e Bwana. Simama, watetee na kuwasaidia. Baba, wewe ni mchungaji mwema. Wachunge, walinde, wapiganie. Baba, nabariki Jumatatu yao mpaka Jumapili yao tutakapokutana hapa. Wafanikishe na neema ambayo Mungu umetupa katika huu mwaka. Kibali juu ya kibali kiambatane nao. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mungu naomba na kushukuru. Amen. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Endeni kwa amani ya Bwana.